Ameumizwa hadi anaona bwana, ili toleo la rika langu sasa imetosha.
Mm.
Unaenda kule unaona bora ni mheshimu huyu mbaba, anaweza akanichukulia kama binti yake.
I see.
Inaenda inauma, wanasema ni njaa na kukosa adabu ndio kuna kufanya unaenda unaambiwa watu wazima waheshimu, wewe unalala nao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu ni ile amekuwa psychologically disturbed. Anaona nimejaribu kwa huyu, nikaja kwa huyu, nikaja. Alafu pia level of maturity. Unajua wanawake wanawahi kumature compared to wanaume.
Mm.
Ile level of maturity anaona kabisa huyu siwezi nikakaa naye tukaongea jambo fulani, lakini nikiliwasilisha huku juu napata mwafaka mzuri, nasaidika.
Mm. Linaenda. Sasa wanaume, wanawake wanalalamika sana kwamba vijana hawana nguvu za kiume na hawaridhishi kabisa, na sisi hatujapinga, lakini kwa nini wamehamia kwa wazee ambao nguvu hawana?
So wote. So wote.
Eh.
Kuna wazee wanajitambua bwana.
Mm.
Ehe, napokea testimonies zao na speak from experience kwa sababu nakutana na client wa aina tofauti tofauti.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Unajua mtu, wanaume hawa vijana wadogo wanafanya kwa mazoea.
Okay.
Ehe, lakini wale watu wazima wanajua angles za kudili nazo.
Mm.
Unajua, anajua nikitoka hapa nipite hapa niende.
Yeah. Yeah.
Kwanza anakuwa anaifanya kwa utulivu zaidi.
Okay. Hana papara.
Hawana papara. Kwa hiyo sio watu wazima wote.
Mm. Mm.
Usiniangalie hivyo, sio watu wazima wote, lakini wananielewa.
Yes, eh? Eh.
Wadada wananielewa na watu wazima wenyewe wanaelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanajua namna ya kupanga zile steps, nikitoka hapa naenda hapa, wana experience.
Yeah.
Ndio maana wanafuatana vile, na ndio maana pia sasa hivi couple za wamama na vijana zinaenda vizuri.
Mm. Mm.
Mama anajua ni area gani inaweza kumshika huku nguvu ipo.
Mm.
Maana kuna wamama wanazeeka bado na umoto wao, wako moto vile vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta anajua huyu kijana, anajua nimehendo hivi, na ni wale wanaume wanaopenda kulelewa wenyewe.
Mhm.
Wanakwambia kule napata heshima. Si mama ameshajua kuishi na wababa na namna ya kuwaheshimu.
Yeah.
Kule napata heshima, bila kujua analemazwa akili ya utafutaji.
Mm.
Hivyo.
Analemazwa akili, eh? Ehe, na vipi sasa kwenye masuala ya hela, ina maana wao ndo wanakuwa wametoa hela zaidi au kwenye mambo yale hela haihusiki? Mm.
Yule kaitwa pale ahudumie sexually kwa upande wa mama na kijana.
Mm.
Ahudumie sexually. Na wamama wengi wenye tabia za kuchukua vijana ni wale unakuta ameshajipata sasa, nipate tulizo, niite kijana wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Wengi wao unakuta ni wajane.
Okay. Na wazee watu wazima ambao wana upungufu wa nguvu za kiume wafanyeje ili waendelee kukaa kwenye nafasi yao kama kawaida kuliko kusumbuka sana huku zaidi?
Wazee.
Au watu wazima ambao age imeenda kidogo.
Wa baba, mamu baba.
Mm.
Sasa hivi wanawaita vijana wa makamo.
Yes. Eh.
Sio wazee. Hiyo kauli iondoe kabisa.
Mm, okay, vijana makamu.
Vijana wa makamo.
Yes.
Vijana wa makamo wazingatie lishe. Alafu uzuri wa hawa vijana wa makamo wanajipenda sana kwenye ulaji, mavazi na wapa heshima zao.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Ehe.
Mhm.
Lakini pia kwanza ni rahisi kufundishika na wanajua wapite wapi, wafanye nini ili wawe sawa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wanaweza wakapata zile, wengi wao wanakuwa disturbed na hizi hormone ambazo nimeziongelea, wakapata zile hormone replacement supplements wakawa sawa, ambazo zinazingatia urudishaji wa vile vitu vilivyopotea kama hizo zinc, magnesium, performance inarudi kuwa perfect.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Maana hawa hofu yao kubwa ni kuliwa hela zao.
Yeah. Okay.
Unakuta hela inaenda haichapi inavyotakiwa.
Mm.
Kwa hiyo akapata zile na anarudi kuwa sawa, performance inarudi vizuri, anakuwa na fix hisia, anakuwa na fix ule uwezo wa kusimama na ikawa strong, lakini pia uwezo wa kuperform vizuri na kumridhisha binti.
Mhm. Okay. Kwa hiyo na ili sasa wazipate hizo dawa ni nani, ni namna kumsaidia, ni lazima dawa au tu ushauri tofauti
Ndio maana wengi wao nasema wapate Tiba ama ushauri kwa mtu sahihi. Kuna ambaye hahitaji dawa lakini utamtambua wakati unaongea naye. Anakwambia bwana, mimi napitia hali hii na hii na hii. Kwa hiyo unajua tu huyu ni wa ushauri, huyu ni wa mazoezi, huyu ni wa utulivu, huyu maana huwa anauliza juu ya lifestyle zao, hali wanazopitia. Mwingine unakuta anakwambia mimi siwezi kuperform, yani nashindwa kabisa, haisimami, haifanyi nini, kama nilivyoongea awali kwamba ishu ya mfumo wa uzazi kwa mwanaume unategemea kuwa stress free, mwili usiwe disturbed, mambo ya sijui gesi, vidonda vya tumbo, acid zisiwepo, lakini pia.